Kwa mujibu wa taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba Diamond Platnumz na Rayvanny wamefungiwa kufanya onyesho lolote ndani na nje ya Tanzania na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Baraza hilo limesema marufuku hiyo ni ya muda usiojulikana na inaanza kutekelezwa leo. Wasanii hao wawili walikuwa awali wametakiwa kuondoa wimbo wao wa jina la Mwanza kutoka kwenye mitandao ya kijamii, lakini wimbo huo umeendelea kuwepo kwenye mtandao wa YouTube. Aidha, kwa mujibu wa taarifa hiyo inasema kwamba wameendelea kucheza kwenye matamasha. Nikinukuu taarifa hiyo imesema baraza limefikia maamuzi ya kuwafungia rasmi kutokana na wasanii hawa kuendelea kuonyesha dharau na utomvu wa nidhamu kwa mamlaka zinazosimamia masuala ya sanaa nchini na uvunjifu wa maadili uliokithiri unaofanywa na waandaaji wa tamasha la Wasafi 2018, yani WASAFI FESTIVAL, chini ya uongozi wake Diamond Platnumz. Taarifa ya BASATA ambayo imetiwa saini na Onesmo Kayanda kwa niaba ya katibu mtendaji imesema. Pamoja na maelezo hayo, baraza linatoa taarifa kuwa kibali cha tamasha la WASAFI FESTIVAL 2018 kimesitishwa kutokana na ukiukaji wa sheria, kanuni na taratibu katika uendeshaji wa tamasha hilo hapa nchini. Baraza walitangaza kuufungia wimbo wa Mwanza mnamo tarehe 12 Novemba kwa kile walichokisema kuwa ni kubeba maudhui machafu. Kwa taarifa nyingi na nyingine zaidi usikose kuungana nasi kila siku hapa hapa Jamvi TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye mitandao yetu ya kijamii, ni kwenye Facebook, kwenye Twitter, lakini pia kwenye mtandao wa Instagram.